Na kuthibitika sana katika mapenzi yake yote.
Yote. Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nataka kukuintroduce kwa mtu ambaye anaitwa Epafra. Biblia inasema alikuwa ametoka kanisa hii ambayo inaitwa Kolose. Kolose ni mahali pamoja ambapo Paulo alihubiri, na katika mahubiri na katika chani zake za kuhubiri akapatana na kijana mmoja ama mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Epafra, na Paulo anamtolea ushuhuda akiandikia kanisa la Wakolosai barua, anawaambia Epafra aliye mtu wa kwenu anawasalimu akifanya bidii sana katika maombi ili muweze kuthibitika katika Kristo. Haleluya! Kumbe kuna mtu ambaye anaweza akawa hayuko katika kanisa, lakini ako mahali ameshikilia kanisa katika maombi. Nimekuja niinue watu kama hao jioni ya leo. Bwana amenituma nikuambia ya kwamba wewe ndio unahitajika katika kizazi chetu, ili ukashikilie kanisa la Bwana likapate kuwa na sifa.
Amen.
Maombi hutegemea bidii. Maombi hutegemea vile hausikizi mwili. Maombi hutegemea vile hausikizi usingizi. Maombi ni bidii. Biblia inasema Epafra aliye mtu wa kwenu anafanya bidii sana ili muweze kuthibitika katika Kristo Yesu. Nataka kuongea na mtu jioni ya leo. Bwana anataka tukaweze kuthibitika, kwa sababu bila kuthibitika mawimbi ni mengi ya kutuangusha. Utaona pombe, utaona wanawake, utaona pesa, utaona vitu nyingi, lakini kuna kitu ambacho kinapita vitu hivyo vyote ambavyo kinaitwa ni maisha yaliyo ndani ya Yesu Kristo. Ni kweli alikuja kwa walio wake, lakini wale walio wake walimkataa. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba wote walio wana wa Mungu wanaongozwa na Roho, hawaongozwi na mwili. Jioni ya leo ninaomba Bwana Yesu ukasaidia mji wa Kitengela. Ienda ikawa kuna mtu ambaye anaongozwa na mwili kuenda kwa pombe, huenda ikawa kuna mtu anaongozwa na tamaa ya mwili kuenda kwa usherati, lakini ninasimama kwa nafasi ya kuhani katika kanisa hili ambalo linaonekana kuwa ni ndogo. Ninatangaza ulimwengu wa rohoni, watu walioshikwa mateka lazima wakaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. I wish ningekuwa na watu wawili ambao wanasikia kile ambacho ninatangaza jioni ya leo. Ningetaka tuingie katika maombi ya ukombozi ya kuwaleta wengi katika Kristo. Lazima tuelewe ajenda ya Mungu ni nini. Ajenda ya Mungu kukuumba ilikuwa ili ukamwakilishe duniani. Jiulize, umemwakilisha Mungu kwa njia gani?
Amen.
Umemwakilisha Mungu kwa njia gani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shalabazanda ya galagatabashiki zutima shalabarakata ya baba.